Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Bwana, mchezo wa jana wa Simba amefuzu kuelekea hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Afrika, nazungumzia CAF, baada ya kumpiga ASvita kwa goli 2-1. Bwana, wanakwambia goli la mwishoni lina raha yake. Basi watu walijikuta wanashangilia mpaka baadhi ya watu wengi waliokutana nao, bwana, sauti ziliwakauka kabisa. Basi kwamba nikusogezee tu vilivyojiri huko duniani. Anazungumzia pale Taifa usiku wa jana kwamba baadhi ya watu wakubwa kuonyesha mbwembwe zao. Naomba nikusogezee listi ya mastaa hapo ambao walifanya mbwembwe kubwa kabisa. Bwana, naanza na Hamisa Mobeto. Bwana, basi kwa siku ya jana aliamua kuposti picha ikimuonyesha akiwa na Handsome Boy. Nadhani watu wengi mnamjua. Alishawahi kutrend naye sana katika mitandao. Bwana, anakudhihirisha wazi ya kuwa kwamba na kama anatoka naye fulani hivi. Lakini hatupo katika mahusiano leo, tunaangalia tu vibe, na akaandika kabisa caption yake, akaandika oyo this is Simba. Picha ikichukuliwa moja kwa moja katika National Stadium ya Tanzania hapa. Bwana, basi kwamba comment zikawa nyingi sana kwa mashabiki na wengine wakawa wanasema kwamba bwana, tulikuwa Yanga sasa tumehamia Simba. Lakini nikusogezee tu hapa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nazungumzia Mheshimiwa Paul Makonda akionyesha vibe kama lote. Bwana, alimsifia sana Niyonzima katika posti zake au katika kurasa wake wa Instagram huko jana. Na akionyesha picha nyingi tatu akiwa na vibe full selfie na watoto wake na watu wengine. Pia Mo Dewji bwana, haachagi mizuka huyu jamaa, akionyesha akiwa na huyu mtoto ambaye anaipenda Simba Simba na amesha trend sana katika social media. Lakini bila kusahau namzungumzia Salama Jabiri. Wengi wamempata huyu mdada katika mambo yale ya Bongo Star Search katika kukuza vipaji. Bwana, huyu ni shabiki damu na kama unavyoona anachokifanya hapo kabisa ni shangwe na vibe la hali ya juu kabisa. Bwana, bila kusahau nazungumzia mtu mzima Diamond Platnumz aliongea na kusemaje, anatamani hii siku ingekuwa ni siku ile baada ya jana ingefanyika juzi. Ushindi huu ungekuwa ni moja kwa moja kwa ndugu yake, nazungumzia Harmonize ambaye yupo kule Mtwara, akijumuika na wenzake wa Wandanda FC. Bwana akasema kwamba ushindi wa Simba ni zawadi tosha kwa Harmonize. Bwana, lakini kwamba ukiangalia pia picha nyingine hapo wachezaji wa Simba bwana wakiruka tetema. Hii pia ilipostiwa na Rayvanny Vanny Boy katika kurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba kumbe hawa jamaa wana appreciate ngoma yangu. Akionyesha wakicheza tetema Simba katika vyumba vya kubadilishia nguo na kupumzika baada ya mechi. Pia Mbosso Khan ameposti kitu kionki hapa, akajiandikaje kwa sasa hivi anajiita Mbosso Haruna Niyonzima. Amebadili jina bwana kwa sababu ya ushindi tu. Bwana, unaionaje hii ya Simba imekaaje? Bwana, drop your comment ka comment section box. Bwana, usisite na usishindwe kabisa kudondosha maoni yako kuhusu Simba kama kweli ni mshabiki damu. Shusha comment yako, pia like video hii. Bwana, usisahau pia kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyokuwa chini ya video hii. Utakuwa umetisha kinoma noma na umejiunga na familia ya wana Simba kwa ujumla na pia na familia ya Planta Media.